Hayo zamani hayakuwepo, sasa yapo. Lakini pia limeongezwa sharti la kutangaza majina ya hao watakaoteuliwa kuwa msimamizi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Hii ni hatua muhimu ya kuongeza uwazi, lakini pia inavipa vyama vya siasa na wananchi wawafahamu hao wasimamizi wa uchaguzi. Nimefahamishwa vile vile kuwa eneo jingine muhimu lililofanyiwa maboresho ni lile linalohusu mgombea pekee wa nafasi ya ubunge na udiwani, ambapo sasa sheria mpya imefuta suala la mgombea kupita bila ya kupingwa. Maana la kwetu kupita bila kupingwa ilikuwa linalalamikiwa sana, na kilichokuwa kinalalamikiwa wakati mwingine anasema lakini panapitika hila, anaambiwa fomu hukujaza sawa sawa. Kwenye zile chaguzi za chini kule anasema kwamba ulitakiwa kutaja jina la chama sio kwa kifupi. Sio kwa kifupi. Ukiandika CCM hujataja jina la chama, natakiwa Chama cha Mapinduzi. Na ikawa controversy, wengine wanaachwa, wengine wanakataliwa, lakini yote ilikuwa ni njia ya kutengeneza mazingira yule anayetakiwa abaki kuwa peke yake. Sasa wamesema fine, wacha abaki peke yake, lakini bado hata huyo aliyebaki peke yake atapelekwa kwa wananchi. Kama wananchi hawamtaki watapiga haya hapana tu. Kwa nayo ni hatua muhimu ambayo haikuwepo huko nyuma. Na unajua kwenye hivi vyama vya uchaguzi huu, mimi wasimulieni kwa pale kwangu pale nilipokuwa nagombea ubunge pale, kuna mtu anagombea wa chama kingine, alafu anakupigia simu, mzee, mimi nakwenda kurudisha fomu. Sema rudisha, wewe si wa chama kingine. Sasa mzee, nirudishe kweli? Yaani nirudishe kweli? Kwa sababu anachotaka mzungumzie. Hivi hatuwezi kupata nafasi ya kuzungumza. Sasa tuzungumze nini? Sasa tuzungumze tu tuelewane. Mimi tukizungumza tukielewana, mimi si wala sirudishi fomu. Unabaki peke yako. Sasa hata kama kumekuwepo na mazungumzo yule wakaelewana huko, whatever the methodology ya kukubaliana, ama ameeleza tu kwamba sifa za mgombea wa chama hiki kingine ni mzuri sana, kwa hiyo mimi sioni sababu ya kugombea, lakini bado huyo aliyebaki peke yake atakwenda kupigiwa kura na wananchi. Of course bado ni jambo lina mjadala, kwa nini mwasumbue wananchi wakati hakuna mwingine? Sema lakini kwa sasa uamuzi huo ni wa busara. Kama utakuja kubadilika, wacha kwanza uchaguzi huu upite, manufaa yake yaonekane, ili kama kutakuwa na mabadiliko basi uchaguzi ujao. It's not something that is cast in stone. Naweza mkafanya mabadiliko. Lakini hilo nalo ni jambo kubwa. Hali kadhalika yapo maboresho mengine mazuri ambayo bahati mbaya hayasemwi sana. Maboresho ambayo ni muhimu, yana umuhimu mkubwa katika kuhakikisha kila raia wa Tanzania anatekeleza haki yake ya kuchagua ama kuchaguliwa. Kwa mfano, kule kuwekwa kwa utaratibu mzuri kwa wafungwa na mahabusu kupiga kura, na ule wa kuwaruhusu Mtanzania kupiga kura ya rais popote alipo. Zamani bwana, walioko gerezani hawapigi kura.
Lakini sheria ya mabadiliko haya imetoa hiyo fursa kwamba hata walioko magerezani, walioko mahabusu sasa wanaweza wakapiga kura. Nayo ni mabadiliko ambayo yana manufaa katika chaguzi zetu. Na ile nyingine kwamba kama ulijiandikisha Msoga na siku ya kupiga kura kama mimi hivi unajikuta huko Lindi kule ukweni kule. Maana kama Mamsa hapo anagombea basi na wewe lazima uwepo pale. Kiingereza wanasema you show support. Sasa unaweza ukakuta huko kule. Sasa unafanyaje? Siwezi kupiga kura ya Lindi pale mjini, lakini pale Lindi mjini naweza nikapiga kura ya rais. Sasa those are some of those important provisions ambazo zinatoa fursa kwa watu kuweza kushiriki kupiga kura ya rais, hiyo ya ubunge na madiwani. Utaendelea kupigia kura huko Msoga ulikojiandikisha. Kama hukuwepo kule, hilo ndio umekula hasara au kura yako ndio imepotea. Pia yanafanyika marekebisho, maboresho ya muundo wa karatasi za kura kwa kuzingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum na waweze kupiga kura. These are advances. These are advances ambazo hazizungumzwi sana, lakini zipo, zinatoa fursa kwa watu wa Tanzania kuweza kupiga kura. Pamoja na sambamba na mabadiliko yaliyofanyika kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani mwaka, katika sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 yapo mambo mazuri nayo. Katika sheria hiyo umewekwa utaratibu mzuri wa sifa za uteuzi wa wajumbe wa tume. Nadhani AG amelisemea hili. Na lakini na utaratibu wa namna ya kumuondoa mjumbe wa tume hiyo ya uchaguzi. Lakini yapo pia na masharti ya maadili ya wajumbe na mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi nayo yametamkwa. Ndugu washiriki, haya yote haya haikuwahi kuwepo katika sheria zetu za uchaguzi zilizopita, lakini bado tuliweza kufanya chaguzi huru, haki na zenye ushindani. Hivyo tunapojumuika hapa siku ya leo, ni imani yangu kuwa pamoja na mambo mengine mtapata muda wa kuyachambua kwa kina maboresho haya makubwa yaliyofanyika kwa lengo la kuimarisha mchakato na mfumo wa uchaguzi hapa nchini. Kwa bahati nzuri, sheria hizo kwa sasa zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Maana zamani zilikuwa zimeandikwa kwa Kimombo tu. Sasa kama na unaambiwa kwamba kutokuijua sheria si utetezi, lakini sheria yenyewe iliyoandikwa Kiingereza. Wende kama kwa watani zangu Wasukuma kule kwa Jaji Mihayo kule. Sasa unampigia unaambia sheria imesemaje? Yeah, here in after therefore. Sukuma na kwamba yaya iti unasemaje? Sasa lakini sasa zimeandikwa kwa Kiswahili, kwa hiyo mtu yote anaweza kuaccess, anaweza kuzisoma akazielewa hizo sheria. Na kwa hiyo kwa kweli sasa ukimwambia kwamba kutokuijua sheria si utetezi, ni kwamba imeandikwa kwa Kiswahili na kwa hiyo anatakiwa na yeye kuzisoma. Lakini napoyasema yote haya, bado there is room to do more. Hatujafika mwisho. Ndio Matumaini yangu ni kwamba katika mazungumzo yenu mtayatambua haya na mtayaweka kwa lugha ya Kiingereza ni proper context ya haya yaliyofanyika, lakini bado mweke nafasi kwamba inatakiwa kufanya zaidi ya haya ili mambo yetu kesho na kesho kutwa yaweze kuwa mazuri zaidi. Niseme tu kwamba yote mtakayoyajadili katika kongamano hili msiishie kukaa nayo katika jamii yenu ya mawakili na wanasheria wasomi, bali yapelekeni kwa wananchi ambao ninyi mna wajibu wa kuwahudumia. Yafafanueni na kuyaeleza kwao kwa lugha nyepesi ambayo hata mwananchi wa kawaida ataelewa, ili itakapofika tarehe 25, itakapofika siku ya kupiga kura, kila Mtanzania aweze kutimiza haki yake ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi. Maana pia chagueni na yule ambaye ana uwezo wa kueleza mambo kwa ufasaha. Maana kuna mwingine akisema maneno 10, 7 ya Kiingereza na anazungumza na wananchi. Anasema akitoka pale anasema leo umegonga. Lakini wananchi wakienda kuulizana anasema huko amesema nini? Anasema nakwambia huyo mtu aliyekuja leo Kiingereza anaelewa mwenyewe, sisi hatukuelewa kitu. Kwa hiyo hili nalo mlitambue, nani mnampeleka kumueleza nani. Kama mtakuja pale Mlimani kwa wanafunzi wa Profesa Rutinwa, tumieni Kiingereza tu, mtaelewana. Lakini kienda kule Msoga kwa wazee wangu wa Kikwere wale, katika maneno 10 matatu ya Kiingereza watachukua yale 7, hayo matatu ambayo umeona muhimu wanakuachia mwenyewe. Kwa hiyo hamkuachana. Uchaguzi huu ni fursa kwa Watanzania kupata viongozi, kuchagua viongozi wanaowataka, lakini pia ni fursa ya kuendelea kuonesha uwezo wa Tanzania katika chaguzi za haki, amani na za kuaminika bila hofu wala upendeleo kama ambavyo imekuwa desturi ya nchi yetu. Ni fursa nyingine ya kuyafanya mambo yetu yawe mazuri na kuwafanya Watanzania wenyewe waridhike kwamba uchaguzi huo umeendeshwa vizuri na wananchi wamepata nafasi ya kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo tukiepuka hila, ujanja, ulaghai, tutakuwa na uchaguzi ambao matokeo yake yatakuwa na sifa hiyo. Tukifanya vinginevyo, basi kwa tumemaliza, watatangazwa walioshinda na walioshindwa, lakini bado wakati mwingine hata yule aliyeshinda naye anashangaa ameshindaje. Anasema umeshinda, yeye nimeshinda kweli. Anasema wewe umeshinda. Pakikosekana uwazi, pakikosekana kuheshimu sheria, pakikosekana kuheshimu taratibu, mtafika huko. Na sifa hiyo haitakuwa sifa nzuri kwa demokrasia ya Tanzania ambayo inahesabiwa kwamba ni mfano mzuri wa chaguzi, mfano mzuri wa kubadilishana uongozi, mfano mzuri wa kuendesha mambo ya kidemokrasia.